Constable Daniel Wambua, Prison Constable Mercy Thomas, Prison Constable Anthony Kimani, Prison Constable Thomas Chelimo na vile vile Prison Constable Philemon Kasaru. Karibu Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame wanapoomba ruhusa. Asante Mheshimiwa Rais. Vile vile Mheshimiwa Rais amekubali onyesho kuanza kimya kimya. Hawaongei hawa, hawatoi amri. Hivi sasa vijana hawa wote ni 200, Mheshimiwa Rais, ambaye wataendelea na onyesho la
Gwaridi hili la kukwata na kunyamaa ni kuwa na afya njema, kuomba Mwenyezi Mungu, kula vizuri na kuwa mzalendo kamili. Ushupavu ambao wanaonyesha vijana hawa katika silent drill, inaweza kuwa tu wanaona kama onyesho hivi hivi, lakini kuna mafunzo mengi katika maisha yetu ya sisi kama wana magereza na hali kadhalika kwa taifa mzima. Ukikumbuka kwamba vitendo kwata zile drills wanazofanya hapa zinakaribiana na zile kwata ambazo zimefanywa na ile gwaridi kubwa hapa kwa ule muda wote, lakini hawa wanatimiza tu kwa muda wa dakika 15.
Constable Daniel Wambua, Prison Constable Mercy Thomas, Prison Constable Anthony Kimani, Prison Constable Thomas Chelimo na vile vile Prison Constable Philemon Kasaru. Karibu Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame wanapoomba ruhusa. Asante Mheshimiwa Rais. Vile vile Mheshimiwa Rais amekubali onyesho kuanza kimya kimya. Hawaongei hawa, hawatoi amri. Hivi sasa vijana hawa wote ni 200, Mheshimiwa Rais, ambaye wataendelea na onyesho la
Gwaridi hili la kukwata na kunyamaa ni kuwa na afya njema, kuomba Mwenyezi Mungu, kula vizuri na kuwa mzalendo kamili. Ushupavu ambao wanaonyesha vijana hawa katika silent drill, inaweza kuwa tu wanaona kama onyesho hivi hivi, lakini kuna mafunzo mengi katika maisha yetu ya sisi kama wana magereza na hali kadhalika kwa taifa mzima. Ukikumbuka kwamba vitendo kwata zile drills wanazofanya hapa zinakaribiana na zile kwata ambazo zimefanywa na ile gwaridi kubwa hapa kwa ule muda wote, lakini hawa wanatimiza tu kwa muda wa dakika 15.
Constable Daniel Wambua, Prison Constable Mercy Thomas, Prison Constable Anthony Kimani, Prison Constable Thomas Chelimo na vile vile Prison Constable Philemon Kasaru. Karibu Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame wanapoomba ruhusa. Asante Mheshimiwa Rais. Vile vile Mheshimiwa Rais amekubali onyesho kuanza kimya kimya. Hawaongei hawa, hawatoi amri. Hivi sasa vijana hawa wote ni 200, Mheshimiwa Rais, ambaye wataendelea na onyesho la
Gwaridi hili la kukwata na kunyamaa ni kuwa na afya njema, kuomba Mwenyezi Mungu, kula vizuri na kuwa mzalendo kamili.
Ushupavu ambao wanaonyesha vijana hawa katika silent drill inaweza kuwa tu wanaona kama onyesho hivi hivi, lakini kuna mafunzo mengi katika maisha yetu ya sisi kama wana magereza na hali kadhalika kwa taifa mzima. Ukikumbuka kwamba vitendo kwata zile drills wanazofanya hapa zinakaribiana na zile kwata ambazo zimefanywa na ile gwaridi kubwa hapa kwa ule muda wote, lakini hawa wanatimiza tu kwa muda wa dakika 15.
These trainee cohorts have now transitioned to serving.
Wako tayari kabisa mahali popote watakapotumwa. Baada ya kupata hotuba kutoka kwake Mheshimiwa Rais, hivi sasa kwenda kuitumikia nchi yetu. Mwenzangu, baada ya kufanya kazi, kupeana amri mbalimbali, hivi sasa anakuja mbele yake Mheshimiwa Rais na kufunga.
I am delighted to join you today as we celebrate the achievement of 3,862 officers, young men and women who have successfully completed 9 months of rigorous training. This auspicious occasion underscores the government's firm commitment to strengthening and transforming our criminal justice system into one that upholds the rule of law, protects rights, and advances progressive reforms to enhance public safety. As the country's latest cohort of recruits, you are joining a disciplined service whose mandate extends beyond the safe custody of prisoners. Your duty is to strengthen social order, support the administration of justice, and help build safer communities across our republic. This remains the cornerstone of our national security and service delivery. As you are aware, we have embarked on an ambitious national transformation journey in our plan to transform Kenya into a first world economy. Critical to this journey are three very vital enablers: education and human development, unity and patriotism, and of course, peace, stability, and security. It is on this third enabler of peace and security where you as prison officers play a critical and indispensable role by ensuring the safe, human, and secure custody of offenders, maintaining order within correctional facilities, and supporting the rehabilitation of those entrusted to your care. You form a vital pillar of the national security architecture. Your vigilance, discipline, and professionalism help prevent threats from taking root, reinforcing public confidence in the justice system and contributing directly to a peaceful and stable Kenya. Na washauri musikubali kugawanywa katika misingi ya ukabila ama dini ama tofauti zingine zote. Ninyi ni Wakenya. Nimesema hapa ya kwamba katika ile safari ambayo tuko nayo ya kubadilisha taifa letu la Kenya, tumesema ya kwamba tunataka kujenga barabara zaidi, tunataka kujenga airport na kujenga reli, tunataka kujenga mabwawa ya maji ndio tuondoe Mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya, tufanye irrigation. Tumesema pia tuzalishe umeme ambayo itatusaidia kwa mambo ya industrialization na maendeleo katika taifa letu. Lakini vile vile tumesema lazima tuwe wazalendo wa taifa letu la Kenya. Haiwezekani tuweze kuyakamilisha yale yote ambayo tumepangia na tumekadiria kama hatutakuwa na umoja wa kitaifa, kama hatutapenda nchi yetu, kama hatutajiamini kama Wakenya na kupenda taifa letu na kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawauliza vijana, wakijaribu kusema nyinyi ni Wakalenjin, muambie sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakikuyu, waambie hapana, sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakisii, waambie hapana, sisi ni Wakenya. Kwa sababu unity in diversity is what will make our country grow, is what will make our country make the necessary steps. Nawauliza vijana wa taifa letu la Kenya, nyinyi mliosimama mbele yangu na wale wasio hapa, mujiamini, tuamini taifa letu la Kenya na tujue taifa letu la Kenya ni nyumbani kwetu sote. Together, tukishirikiana pamoja, tutashinda kama Wakenya. Mnapochukua nafasi yenu katika ujenzi wa taifa letu la Kenya, mjue ya kwamba vile tumefanya hapo nyuma kuhakikisha kwamba officers wetu wote katika sekta hii ya usalama wanapata haki yao kulingana na mchango wanaotoa katika kulinda mali na maisha ya taifa letu la Kenya. Nimesema ya kwamba June mwaka huu tutakuwa na phase 3 ya kuongeza mishahara ya prison officers kama vile tunavyofanya katika zile services zingine. Vile vile ninaelewa ya kwamba officers wengi wanaishi katika makazi ambayo ni duni, na sababu hiyo ndio tumetoa pesa kama serikali kujenga upya nyumba za officers wetu kuishi. Nyumba 5,000 za kwanza zinaanza mwaka huu, na ndani ya miaka 4 ijayo tutakuwa tumejenga nyumba 28,000 kuhakikisha kwamba officers wetu katika sehemu zote za taifa letu la Kenya wanakaa katika makazi yanayofaa. Niwashukuru sana kwa mchango wenu katika upanzi wa miti katika taifa letu. Idara ya Correctional Services, prisons hasa, wamechangia sehemu kubwa kwa miche ambazo zinatumika katika upanzi wa miti. Tumekubaliana ya kwamba mwaka huu target yetu ni kupanda miti milioni 800 kati ya sasa na Disemba mwaka huu, na wizara ambayo inahusika na mambo ya misitu ndio itaongoza kazi hiyo, tukijumuisha serikali nzima, serikali ya kitaifa ikiwemo serikali ya kaunti na Wakenya wote katika sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya.
Naapa ya kwamba nitafanya kazi kwa bidii kama afisa wa magereza bila uoga, chuki Shauku wala mapendeleo. Nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Rais na Jamhuri ya Kenya. Nitatii amri za Rais na maafisa waliowekwa juu yangu na kutii kabisa sheria na amri zinazohusu idara ya magereza zinazotumika kwa wakati huu au zozote zitakazotolewa mara kwa